Ndugu waandishi wa habari, napenda kuwafahamisha kuwa tume imeanza mchakato wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kama nilivyoutangazia umma, uboreshaji huo utazinduliwa mkoani Kigoma tarehe 1 Julai 2024 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyokumbuka, kati ya tarehe 24 hadi 30 Novemba 2023 tume ilifanya uboreshaji wa majaribio katika kata ya Ikoma iliyopo halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoa wa Mara na kata ya Ng'ambo iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora mkoani Tabora. Lengo la majaribio hayo lilikuwa ni kupima uwezo wa vifaa na mifumo na uandikishaji itakayotumika wakati huu wa uboreshaji wa daftari. Uboreshaji huu wa majaribio ulifanyika kwa mafanikio kutokana na kuboreshwa kwa vifaa na mifumo ya uandikishaji wa wapiga kura. Pamoja na mafanikio hayo, kulikuwa na changamoto kidogo ya baadhi ya wapiga kura waliokuwa wanaboresha taarifa zao kusahau majina yao waliojiandikisha awali walipokwenda vituoni kurekebisha taarifa zao, na hivyo kuchukua muda mrefu kituoni kutokana na ugumu wa kupata taarifa zao kwa haraka. Ndugu waandishi wa habari, uboreshaji huu kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020 utahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration BVR. Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine. Uandikishaji huu wa wapiga kura utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzidata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa kwa kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, hasa kwenye maeneo ya vijijini ambako watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyepo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake au kuhama kituo kwa kutumia simu au kompyuta na baadaye kutembelea kituo anachokusudia kujiandikisha ili apatiwe kadi yake ya mpiga kura.
Mwandishi wa habari wa gazeti la Nipashe. Leo tumekutana na tume kuuhabarisha umma kwamba tayari wameanza kusajili daftari la kudumu la wapiga kura, na takwimu za nchi zinaonyesha kwamba vijana ndio wengi zaidi, lakini pia wanawake ni wengi kwenye kulingana na takwimu kuliko wanaume. Ni nafasi ya haya makundi makubwa mawili ya nchi kuamua hatima ya miaka yetu mingine mitano kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja na hatima ya miaka mingine mitano kwenye uchaguzi mkuu unaofanyika mwakani. Kwa hivyo ninawasihi Watanzania wote, vijana na wanawake wenzangu, kujitokeza kwa wingi Kwenda kujisajili, kwenda kujiandikisha kupiga kura ili tuamue vijana, tuamue viongozi wetu wajao, tuamue mabadiliko ya sekta mbalimbali za maji, sekta mbalimbali za afya, sekta zote za uzalishaji na uwekezaji nchini. Tuone namna ambavyo tunaweza tukachagua viongozi makini wanaoweza kusimamia rasilimali zetu za nchi kwa ajili ya manufaa ya wengi. Kwa hivyo daftari la kudumu la wapiga kura ndilo litakalotupa tiketi kama wananchi na kama wanawake na zaidi kama vijana kuamua na namna gani tutumie kile tulichonacho kwenye nchi kwa ajili ya manufaa ya nchi nzima na kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo. Asante.